BMG PamojaDaima.
Mimi nilipokuwa nasikia refinery, kwanza sijawahi kuona refinery in my life. Mimi nadhani hata wenzangu wengi hamjawahi kuona refinery inafananaje. Lakini tulipoambiwa kwamba kuna refinery inajengwa, mimi impression nilikuwa nasema hapa tutakuta jamani, mniwie radhi, I'm not a racist. Ningefikiri nitakuta hapa tukute wazungu kama 40 50 wanachacharika hapa. Impression ya kwanza kabisa kuona Waswahili mnaeleza hivi vitu vyote so technical, mmevijua, sijui mmevijulia wapi hivi vitu hivi. Kwa kweli hongereni sana. Hongereni sana sana sana. Mimi nadhani nchi yetu, wala si dhani, I'm quite sure nchi yetu inatengeneza history ambayo haijawahi kufanyika hapa nchini, kwamba limradi sophisticated kama hili, Waswahili wenzetu ndio wanasimamia na kufanya yote yanayofanyika hapa. Na naamini mwenzetu ni mtoka Sudani, si ndio? Lakini mwenzetu si Mswahili mwenzetu, lakini ndio hiyo. Lakini kwa kweli watu wape pongezi za dhati kabisa. Za dhati kabisa. Ilianza kama masiara, lakini sasa hivi is a serious, serious business. Mimi niseme STAMICO, mmetujengea jina kubwa sana ulimwengu mzima, kwa sababu hii itakuwa ni history ambayo haifutiki, na watatangaza, kila mtu anazungumza huko. Lakini niseme tu kwamba tumefanya vitu vizuri sana hapa, security is intact, na naamini kwamba kwa kweli jinsi ambavyo mlivyojitayarisha kama Watanzania, haya ambayo maovu hayawezi kuwepo. Kwa hiyo nisiwapongezee muda kwa niaba ya wenzangu, kwa kweli tuwashukuru sana. Mimi naondoka hapa, nadhani usiku nitaota nilichoona leo. Nimesikia refinery tangu nikiwa refinery, what is it? Ni kitu gani hicho? Kinafanyaje? Lakini kwa maelezo yenu ya ufasaha kabisa naanza kupata kapicha sasa kwamba la, kumbe refinery maana yake ndio hiyo. Refinery maana yake inabidi ufanye hivi. Refinery mpaka hata maji inabidi yawe pure, hakuna refinery. I mean, it's incredible. Asante sana sana kwa kutupitisha kwenye hii facility, na mimi naamini kabisa sasa tukiondoka, faraja ambayo tunaipata ni kwamba kwa kweli tumejifunza kitu ambacho hakingetokea maishani mwetu, hakingetokea, lakini kimetokea. Basi nisiwachoshe, nirudie tena kusema asanteni sana, asanteni sana kwa kazi ambayo mnaifanya kwa niaba ya sisi wenzenu wa Tanzania. Mimi nadhani watu watashangaa, nchi zinazotuzunguka watashangaa kwamba hivi Watanzania wana uwezo wa kufanya hivi. Kuna wataalamu wengi nchi hii hawatumiki vizuri. Hawa sasa mmetumika vizuri, mmetumika vizuri kwa kazi ya kitaifa. Kwa kweli asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, faida kubwa za mradi huu kwanza ni ajira, ajira kwa Tanzania, ajira ambazo zilikuwa zinapotea kwa sababu beneficiation ilikuwa inafanyika nje ya nchi, sasa hivi zinafanyika hapa, kwa hiyo ajira zote zinapatikana hapa. Tunatarajia kuajiri watu 120, ajira za moja kwa moja, mbali na zile ambazo na za makontrakta. Lakini pia mapato, tumepiga hesabu mradi huu kwa sababu mradi huu capacity yake ni kurefine kilo 480 kwa siku. 480 kwa siku. Kwa purity ya 99.99%. Kitaalamu inaitwa 999.9. Na ikishafika level hiyo ni currency, sio madini tena. Ndio maana hata Benki Kuu tuko nao kwenye mazungumzo, lazima waje hapa waangalie hizi security zilivyokaa na wao waongezee security zao pale ambapo madini yameshabadilika yakawa currency. Ni lazima kuwe na standard ambazo au rules ambazo ni za Benki Kuu duniani. Kwa hiyo refinery capacity yake ndio hiyo, na ukiangalia uzalishaji wetu wa dhahabu bado hatujafikia huko, lakini tumefanya hivyo kwa sababu lengo ni kuvutia pia madini ghafi kutoka nchi jirani yaletwe hapa aje afanyiwe beneficiation. Mafanikio mengine au faida nyingine ya mradi huu ni mapato. Kwenye feasibility study au cash flow yetu tujaribu kuweka tu capacity ya kilo 200 kwa siku. Tukakuta tume ya madini yenyewe itakusanya dola milioni 260. Tunazungumzia kama bilioni 600.
Kwa mwaka. Lakini pia shirika litapata kama bilioni 22 kwa mwaka. Kutakuwa na service levy, kutakuwa na CSR, vyote ambavyo vilikuwa vipatikani vitapatikana hapa. Faida nyingine ni teknoloji. Hii ni teknolojia mpya. Kwa hiyo tumeileta hapa. Waliotengeneza hii plant ni Waitaliano ambao ndio wanasifika duniani kwenye plant za refinery. Na watakuja, tuna mkataba nao, watakuja watakaa na sisi kwa kipindi kwa ajili ya kutransfer ile knowledge kwa watu wetu.
Watu wengi wanakuwa na wasiwasi ya source za dhahabu. Pamoja na hizo source nyingine sitaki kuziongelea tena, lakini labda ni stick kidogo kwenye wachimbaji wadogo. Kuna potential kubwa sana. Kwa hiyo na sisi baada ya kuiona ile ilibidi tunaunda kampuni ambayo itakuwa ni kama mtoto wa refinery hii ambayo itakwenda kusapoti wachimbaji wadogo. Kwa study tuliyoifanya katika mikoa ya Musoma, Mwanza, Geita, Shinyanga, Nzega, Tabora huko, Dodoma, Singida na Chunya, ilionekana kwamba ukiwa sapoti ukawapatia vifaa bora vya uchimbaji na kuwaelekeza namna ya uchimbaji bora, na tukainstall plant CIL katika maeneo fulani fulani, wakawa wanaleta process zile oa zao, uzalishaji wao unaweza uka mara tatu, yani ukawa mara tatu. Kwa hiyo na wenyewe ni mradi huu ambao tunaufikiria Tanzania nzima, tutakuwa na hizo plants na tutawasupport vifaa waweze kuexpand uzalishaji wao, na ili waweze ile dhahabu ambayo itakuwa inakuwa processed kule iweze kuja kufeed hapa refinery.
Mtambo huu utakuwa na uwezo wa kuchenjua kilo 480 kwa siku, ambapo sisi kama serikali kama ikiweza kwenda vizuri kwa mwaka mzima tuna uwezo wa kukusanya dola za Kimarekani 260,000 ambao ni zaidi ya kama bilioni 500 600. Hii itatusaidia sisi kama Tume ya Madini kuweza kufikia lengo letu haraka, kwa sababu kwa mfano mwaka huu wa fedha tumetengewa kukusanya bilioni 526. Sasa utaona mtambo huu ukianza kazi wenyewe peke yake utaweza kutupatia bilioni 600. Kwa hiyo tukichanganya na madini kutoka sehemu zingine tutaweza kufikia lile lengo letu ambalo kila siku tunaongea la kuweza kufikisha trilioni 1 katika ukusanyaji wa madini, na itaturahisishia pia kuweza kufikia lile lengo ambalo tumepewa kwa kama taifa la kuweza kufikia 10% kwenye mchango wa pato la taifa. Kwa sasa hivi kwa takwimu za mwaka 2018 tunachangia 5.2% katika pato la taifa. Kwa hiyo kwa hii trend ambayo tunaenda nayo ili hii refinery ikianza na ukusanyaji wa mapato utaongezeka, na pia fungamanisho na sekta zingine, kwa sababu itasaidia pia katika maeneo mengine, itaturahisishia basi kuweza kufika hizo asilimia ambazo tumepangiwa, kwa maana ya 10% katika mchango wa pato la taifa. Lakini tumeona ajira zitazalishwa kwa sababu kuna ajira zaidi ya 120 za kudumu zitakuwepo hapa, ukiachilia mbali ajira zile ambazo ni za tunaziita temporary, watu watakuwa wanakuja na kuondoka. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii tu kuwapongeza sana STAMICO kwa niaba ya nchi yetu kwa kuweza kutoa kimasomaso kwenye swala la refinery, na ilikuwa inasemekana kwamba swala hili haliwezekani hapa nchini. Refinery na smelter tulikuwa tunaambiwa inahitaji umeme mkubwa, inahitaji teknolojia kubwa, lakini sio kweli. Zaidi ya watu 95% walioko hapa ndani wanaofanya hii kazi ni Watanzania na wanatoka maeneo haya haya, na refinery iko katika hatua nzuri sana, hatua za mwisho, na inaweza kufunguliwa pengine kwa mujibu wa MD wa STAMICO mwezi ujao, kwa maana ya mwezi wa 3 2021.
BMG pamoja daima.